الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب، وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehma zake, ametujalia mimi na wewe tumefika tena katika siku ya leo, siku tukufu, ikiwa ndani ya moja kati ya miezi mitakatifu. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah leo katika hutuba yetu tutazungumzia as-sallatul mathquba, kapu lililotoboka. Kapu lililotoboka. Tuianze hutuba hii kuhusiana na kisa cha mfalme mmoja na mawaziri wake watatu. Panasimuliwa mfalme mara moja aliwaita mawaziri wake na akawataka wafanye jambo la ajabu sana, sio la kawaida wao kama mawaziri kulifanya. Aliwataka kila mmoja achukue kapu au kikapu na aende kwenye bustani ya mfalme akakusanye matunda, yani yeye ndo aende akachume na kuweka kwenye kapu lile. Na akatoa tahadhari akawaambia kila mmoja anatakiwa afanye yeye mwenyewe bila ya msaada wa mtu yoyote, kwa kuwa ni amri. Wa kwanza akachukua kapu lake akaenda kwenye bustani na akataka amridhishe bwana wake, kwa maana mfalme wake. Akawa makini, akatafuta na kuchuma matunda yaliyokuwa mazuri, yenye ladha nzuri na yaliyokuwa bado yako vizuri kabisa. Akachuma mpaka akajaza kapu lake, kwa sababu Alikuwa anahisi kwamba mfalme anayahitaji kweli yeye mwenyewe. Waziri wa pili alichukua kapu lake akaenda shambani, kwa maana kwenye bustani, akakusanya yeye mwenyewe. Lakini huyu akasema mfalme hawezi kula matunda haya, kwa hiyo wala hawezi hata kuangalia. Alichokifanya, akaamua kujaza bila ya tahadhari yoyote, mabaya yaliyooza, machachu, yani akajaza matunda tu tofauti tofauti, mabaya akajaza mpaka kapu lake likajaa. Na watatu yeye naye akachukua kapu lake akasema mfalme msumbufu tu, hawezi kufanya chochote, hawezi kuchunguza wala hawezi kufanya chochote. Alichokifanya, akaamua kwenye kapu lake lile akajaza majani, miti miti, manyasi nyasi, juu akaweka matunda kidogo kama kuonesha tu kama akaweka matunda, akaondoka. Kesho yake mfalme akawaita wale mawaziri watatu wote, kila mmoja aje na kapu lake. Walipofika, mfalme akawaamrisha askari wake wawachukue wale mawaziri, kila waziri na kapu lake la matunda, waende wakawafungie sehemu kwa muda wa miezi mitatu, sehemu ambayo waliambiwa asiifikie mtu yoyote na wala wasipelekewe chochote, sio kinywaji wala chakula. Hivyo yule wa kwanza ambaye aliona kwamba mfalme atayangalia na anayahitaji kweli, alikula matunda yake yaliweza kuhimili kwa muda wa miezi mitatu aliyofungiwa kule. Kwa hiyo alikula na alikaa kule akiwa katika hali ya raha. Yule wa pili ambaye alichanganya changanya, yeye ilibidi aishi kiujanja ujanja, maana akawa anaangalia leo hivi kesho vile. Kwa hiyo anakula ile anakula kiujanja ujanja mpaka ikamalizika. Na yule watatu yeye kwa kuwa alikusanya tu majani majani na manyasi, basi yeye alikufa kwa njaa, hata mwezi mmoja tu alikuwa hakufikisha. Ndugu yangu Muislamu, isal nafsaka min ayi naw'in anta. Sasa hebu jiulize wewe mwenyewe, wewe upo katika kundi gani? Au wewe upo katika waziri yupi? Kwa sababu alana anta fi bustani, sasa hivi upo katika bustani ya duniani, una uhuru uliokamilika wa kukusanya kila aina ya matendo unayopenda kuyafanya, yawe mazuri ama yawe mabaya. Lakini siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomwamrisha malaika wake malakul maut akutoe roho, na ukawa tayari umeshatolewa roho, umezikwa kwenye kaburi lako, uko sehemu ambayo imebana yenye kiza, madha ta'taqidu sawfa yanfa'uka ghaira tayyibati al-a'mal, hivi unahisi kipi kitakusaidia ukitoa matendo yaliyokuwa mazuri ambayo uliyakusanya hapa duniani? Unahisi kipi kitakusaidia ukitoa matendo mazuri ambayo umeyakusanya hapa duniani na ukayaweka kwenye kapu lake? Ndugu yangu Muislamu, tatizo lililokuwa kubwa sana na msiba uliokuwa mkubwa sana ambao mara nyingine kila mmoja haoni kuwa tatizo na analidharau, ni mtu kufanya akiwa duniani matendo mazuri mengi ya aina mbalimbali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anamaliza uhai wake, anamaliza nguvu zake, anamaliza mali zake, hali ya kuwa anahisi alichokifanya ni kizuri na kitakwenda kumsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ghafla yale mazuri aliyoyafanya akaumaliza umri wake, anayakuta yameondoka na upepo, yametimka timka na yamerudi kwake au yamebaki kwake bila ya faida ambayo yeye alikuwa anaitarajia. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Kahfi aya 103 104 alikuwa anatoa tahadhari akisema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah anasema qul, sema ewe Muhammad, waambie, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tuwaeleze wale watu ambao matendo yao yote waliyoyafanya ni hasara tupu? Sio hawakufanya, wamefanya, lakini walioyafanya ni hasara tupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aeleze, lakini maelezo ameanza kwa mtindo wa kuuliza swali, ili yule anayeulizwa, anayetaka kufahamu matendo gani hayo ya hasara, awe makini, awe na shauku, awe na hamu ya kuyafahamu. Nanyi bila shaka mtakuwa na hamu ya kuyafahamu. Allah akajibu akasema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni wale ambao yani mihangaiko yao wao walikuwa ni katika maisha ya dunia tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, hali ya kuwa wao walikuwa wanadhani wanayoyatenda ni mazuri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ndio imewashika, wanayoyafanya hawayaangalii, bali wanachokifanya, kila anachokifanya yeye ana imani kwamba alichokifanya ni kizuri na atakutana na mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana kweli mara nyingine ulichokifanya ni kizuri na ukawa na matarajio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa vizuri. Mara nyingine ulichokifanya ni kibaya, lakini wewe mwenyewe ukajipa matumaini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya niliyoyafanya ni mazuri. Ndugu yangu Muislamu, innaha a'malun jumi'at fi sallatin mathquba, hayo ambayo mtu akija siku ya kiyama anatarajia au matarajio yake akakuta tofauti na matendo aliyoyafanya, akakuta matarajio tofauti, maana yake mtu huyu aliyoyakusanya matendo yake aliyakusanya kwenye kapu lililotoboka. Ameyakusanya kwenye kapu lililotoboka. Kwa hiyo aliyoyafanya tanatharat fi turuqat, yameanguka anguka tu njiani. Ye mwenyewe akawa anahisi bado yamo kwenye kapu lake. Safari yake ilipofika mwisho, akawa na uhitaji wa yale aliyoyakusanya na kuweka kwenye kapu lake, akakuta hakuna kitu, yametoka yote, hayapo, kapu lipo tupu. Alichokitarajia kuwa ni sababu itamuokoa yeye na adhabu ya Allah hakimo ndani ya akaunti yake. Lakini cha kujiuliza, kwa nini hili kapu limetoboka? Kipi kimesababisha kitoboe kapu hili? Hichi ndio cha msingi cha kukiangalia. Tunayafanya mengi mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unachokifanya anakihifadhi, kiwe kizuri ama kiwe kibaya. Mara nyingine mtu anayafanya, maana yake akifanya baya anajua kabisa kwamba hili baya nililolifanya, tena pengine anatamani hilo kapu lake litoboke, akifanya baya alifanye nini? Lipitilize, lisibaki kwenye lile kapu, ili siku ya kiyama akienda kwenye lile kapu la mabaya kuwe hakuna kitu. Lakini la, si hivyo, bali lile kapu lako unalolitegemea la mazuri, usipokuwa makini waweza ukalitoboa wewe mwenyewe baada ya kuwa tayari umeanza kuweka vitu ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, inatakiwa kwa Muislamu awe na tahadhari sana, asije akalitoboa kapu lake. Baada ya kulitoboa likamsababishia yeye akose kupata kile ambacho alichokitarajia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu yangu Muislamu, vinavyotoboa kapu au makapu yetu ya makapu ya matendo yetu mazuri yapo mengi sana. Yanayotoboa yapo mengi sana. Lakini inshallah tuangalie tu moja au mawili. Kitu cha kwanza kinachotoboa matendo mazuri au kapu la matendo mazuri, dhunubu alkhalawat. Dhunubu alkhalawat, dhambi za siri. Dhambi za siri. Tukisema dhambi za siri, ni dhambi ambayo mtu anaifanya kwa kificho. Ima kuna baadhi ya watu hawajui, au mara nyingine pengine sehemu kubwa ya watu hawajui, au watu wanaomfahamu yeye hawamjui namna alivyo au anayoyafanya. Mfano, dhambi za siri si kwamba kuna dhambi maalumu ambayo yenyewe ndio ya siri, la, ni dhambi hizi za kawaida, ila mtu kwenye ufanyaji wake anafanya kwa njia ya umakini sana ili watu wasimuone. Kwa mfano tu, jalia pengine kuna mtu tunamfahamu ni mstaarabu, tunamuona kuwa ni mcha Mungu, lakini yeye akawa anasema mazuri, anafanya mazuri, lakini pengine yeye akiwa chumbani kwake amejifungia, anabeti, anacheza kamari kwenye simu yake. Nani atamjua? Yeye akiwa sehemu fulani anakunywa pombe, yeye akiwa sehemu fulani anazini, yeye akiwa sehemu fulani anaiba. Yani yeye anavyoonekana, na kila mtu ukimwambia huyu bwana anacheza kamari, anakwambia ah, bwana muogope Mungu bwana. Wapo watu wa kuwasema, lakini sio huyu, kwa sababu anavyoonekana ni tofauti na matendo yake akiwa maeneo ya faragha na maeneo ya siri. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, anawaambia masahaba zake, la uallimanna aqwaman min ummati, mnafahamu au mnahitaji niwajulishe watu ambao katika umma wangu, yatuna yaumal qiyamati bihasanatin amthali jibali Tuhama, watakuja siku ya kiyama hali ya kuwa wana mazuri mengi walioyafanya, mfano wa milima. Kakautaja mfano wa mlima wa Tuhama. Lakini baada ya hapo, fayajaluha Allahu haba'an manthura, Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuyafanya matendo yale mazuri mengi kama vile ni mavumbi tu yaliyokuwa yametimka. Thaubani akasema, ya Rasul Allah, sif lana julluhum lana an la nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe Allah, tueleze ni kina nani hao? Sisi ndio watu wenyewe tuliokuwepo hapa, tusiye tukawa na sisi tumo hali ya kuwa hatujielewi. Hao watu ambao wana mengi, wanakwenda siku ya kiyama wana mengi mazuri, lakini baada ya pale Allah anayafanya kama ni mavumbi tu yametimka. Ni watu gani hao? Tueleze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahum ikhwanukum, ni ndugu zenu. Manake wao ni Waislamu kama nyinyi, tena wanafanya mnayoyafanya ninyi. Yaakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, hata usiku mara nyingine wanafanya yale mazuri kama mnavyofanya nyinyi. Lakinnahum aqwamun, dosari yao hao ni watu ambao idha khalau, wanapokuwa faragha, wanapokuwa wamejificha, wapo maeneo ambayo watu watakaowaona hawezi kuwaonea aibu, wakiwa katika maeneo hayo, bimaharimillahi ntahakuha, yale aliyoyakataza Mungu ndiyo wanayafanya. Ndugu yangu Muislamu, angalia, usiwe kalmisbah, usiwe kama kibatari, usiwe kama taa. Kibatari kikoje? Kinawatolea mwanga nje watu, lakini chenyewe ndani yake kinakiza. Usitake uonekane mbele za watu unafanya mazuri, hali ya kuwa ukiwa peke yako upo katika maeneo ya faragha unayafanya mabaya kweli kweli.
Yani wewe unakuwa aduwan lishaitani fil alan, unakuwa ni adui wa shetani ukiwa katika maeneo ya wazi, lakini yakunu sahibaka fi sirr, unakuwa ndio rafiki yako mkubwa na kipenzi kweli kweli shetani ukiwa katika maeneo ya siri. Jiangalie, na hili kila mtu analijua yeye mwenyewe. Dhambi zinazofanywa waziwazi ni rahisi mtu kusaidiwa. Mtu akionekana alikuwa hanywi pombe ameanza kunywa pombe, ni rahisi watu kumsaidia, bwana wewe tabia hii mbona unaoifanya sio? Lakini akiwa amejificha hakuna anayejua zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna wa kumsaidia, pengine mpaka anapokuja kujidhihirisha tayari tabia ile mbaya imeshaota mizizi katika moyo wake. Ndugu yangu Muislamu, jitahadhari sana na hili kapu ambalo au ukiingiza kitu hichi kwenye kapu lako lisije kikatoboa. Ndugu yangu Muislamu, miongoni pia mavita ambavyo vinavyotoboa kapu la matendo mazuri na mwishowe mtu anakuja kukuta hakuna kitu, adh-dhulmu wal-i'tida'u 'ala al-akharin, ni kuwadhulumu au kudhulumu na kuwafanyia uadui watu wengine. Kuwadhulumu na kuwafanyia uadui watu wengine, iwe kwa kuwatukana, iwe kwa kuwapiga bila sababu, iwe kula mali zao bila ya haki, iwe kumwaga damu zao, iwe kuwasingizia katika matendo ambayo wao pengine hawakuyafanya. Tahadhari sana kuwadhulumu watu na kuwafanyia uadui. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotoboa hili kapu la matendo mazuri, ashahna walbaghdha walhajran walqati'atu baina almuslimina biduni haqqi, ugomvi, chuki, kuhamana, kwa maana watu kuwekeana upasi, kutokuongea, kukatana undugu, tena bila ya haki, si kwa sababu za kisheria. Mtu anaamua kumchukia mwenzake, anaamua kufanya uadui na mwenzake bila ya sababu ya kisheria. Ndugu yangu Muislamu, hata kama unayafanya mengi mazuri, lakini kumbuka hili unaloliingiza linakwenda kutoboa kapu lako. Kwa hiyo kule chini kunakuwa kila unachokijaza hakikai, kinapitiliza. Siku ya kiyama unafika, ulichokitarajia sicho unachokikuta. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi yake anatuambia, tuftahu abwabu jannati yawma al-ithnain wal khamis, milango ya pepo huwa inafunguliwa siku ya Alhamisi na Jumatatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kila mja au kila mtu ambaye hakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, huwa anamsamehe, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ana ugomvi yeye na ndugu yake, kuna ugomvi kati yake na ndugu yake. Huyu yeye haingii kwenye kundi lile wanaosamehewa. Huyu ataambiwa au ataambiwa, atamwambia nini? Andhiru hadhaini hatta yastariha, wapeni muda hawa wawili mpaka wapatane, wapeni muda hawa wawili mpaka wapatane, wapeni muda wawili hawa mpaka wapatane. Maana yake wasipopatana wanakuwa hawaingii kwenye lile kundi la waliosamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, magomvi kati ya Waislamu pengine yanatokea bila ya sababu za msingi, kwa sababu tu mtu ameamua, kwa sababu moja mbili tatu, mtu anaamua tu yeye mwenyewe anaamua kumchukia ndugu yake. Na mara nyingine pengine chuki inakuja ni kwa sababu tu yeye pengine amemuelekeza na amemwambia aache kile ambacho Allah hakipendi. Mwingine anaamua kuanzisha ugomvi na ndugu yake na chuki na ndugu yake kwa sababu tu pengine amemwambia aache sigara, kwa sababu tu pengine amemwambia aache pombe, kwa sababu tu pengine amemwambia aache utapeli, kwa sababu tu pengine amemwambia aache uongo. Yani pengine ni kitu kizuri amemwambia, halafu yeye hicho hicho anaona kwa nini wewe ndio uniambie? Kwani hakuna wa kuniambia mpaka wewe? Anatengeneza ugomvi na mazingira ya ugomvi. Ndugu yangu, ugomvi kati ya ndugu wawili unasababisha mtu akose kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinavyotoboa lile kapu la matendo yaliyokuwa mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kila Muislamu kujitahidi kufanya matendo yaliyokuwa mema. Hakuna kitakachomuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya matendo mema. Lakini pia wakati huo huo lazima kila Muislamu awe na tahadhari na awe makini kwenye hilo kapu lake la matendo mema, asije akaingiza vitu ambavyo vitasababisha kapu lake litoboke, na wakati huo huo matendo yake mema yakapukutika, na anapofika kule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akajikuta hakuna kitu. Ni wajibu wetu tuyaangalie tunayoyafanya. Kila unachokijua Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, fahamu hicho ukikifanya kinatoboa kapu la matendo yako. Kila ambacho Allah amekikataza ukikifanya kinatoboa kapu la matendo yako, iwe ni shirki, iwe dhambi ya siri, iwe dhulma, uwe uongo, uwe uzinifu, iwe ni wizi. Kila ambacho Allah amekikataza unapokifanya, fahamu kwamba kama kuna mazuri pia uliyafanya, tahadhari sana. Usije siku ya kiyama ukafika unadhani kwamba uliyafanya ni mazuri na utayakuta matokeo yake unakuta ulichokifanya tofauti na kile ambacho umekikuta. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wake wema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie matendo yetu, tufanye matendo mazuri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.